Kwenye new generation ya sasa industry ya mziki wa rap wa Bongo, huwezi kumwacha kumtaja mkali Rasco Sembo, anafanya poa sana kwa sasa. So leo kupitia trending ya Minitalk tupo naye hapa na tunapiga na story. Sembo, moja kati ya ngoma ambayo imekupa credit kubwa sana mtaani ni pamoja na ngoma ya Slay Queen ambayo umeweza kumshirikisha Bele9. So tufahamu vipi ulipata idea ya wimbo ule, pia Bele9 ameweza kuunganisha sana ule wimbo. So tufahamu pia Bele9 ulimpataje hadi ngoma kuweza kukamilika.
Yeah, of course. Slay Queen wimbo wangu ambao nimefanya na Belle 9 ni wimbo ambao kwa kweli ulinitengenezea mazingira mazuri, na pia unajua Belle 9 ni msanii ambaye ana heshima yake kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo hata mimi kufanya naye kazi, kwanza alikubali kipaji changu, talenti yangu, lakini kikubwa mimi nilikuwa nahitaji tufanye mziki mzuri, tulete kitu cha kitofauti. Kwa hiyo na idea ilikuja kama idea zingine tu, kama msanii ambaye unakuwa studio ukapata idea ukatengeneza ngoma, kwa hiyo ukaona unaweza ukashirikiana na mtu, so ndo ilivyotokea kumpata hata Belle 9. Baada ya kumcheki ikawa rahisi, akanicheki pia, tukawa tumeshare idea kuweza kutengeneza ngoma nzima kuweza kukamilika. Kwa hiyo ni kama ushirikiano ulitokea, na yeye mwenyewe pia alikubali uwezo wangu mpaka tukafanya kazi, na nashukuru kwa support yake kwa sababu tumeulifanya na video pia watu wakasupport na media zikasupport, so ni kitu kikubwa kwangu.
Okay, ngoma ya mwisho kuweza kuitoa ni Aibu featuring Baddest 47. So comment nyingi bana za mafans jinsi ambavyo unabadilika sasa hivi. Umetoka kwenye asili yako ya rap stories, sasa hivi tumeona umekuja kwenye ngoma za kubang. Sababu ni nini haswa? Kwa sababu fans pia wamesha kuamini kule ambapo ulipokuwa ukichora ngoma za hip hop za story.
Kwanza kabisa ujue mimi ni mfanyabiashara, mimi nafanya biashara bro. Kwa hiyo ninavyokuwa nafanya biashara lazima niangalie wateja wangu wanahitaji nini. Mimi na uwezo wa kuweza kuimba mziki wa aina yoyote na uwezo wa kubadilika, ndio maana unaona napiga kwenye my inspiration, naimba kuhusu story tofauti tofauti, lakini nakuja kwenye club benga na waimbia watoto wa kike kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kutokana na biashara yangu inavyotaka na watu wangu nilionao, kwa sababu mimi sihitaji kupata mashabiki wa aina moja, nahitaji kupata mashabiki wa aina tofauti tofauti. Ndio maana unaona hata kwenye ngoma langu na Baddest pia nimebadilika, nimekuja na utofauti, lakini na kazi zingine ambazo zinakuja zitakuwa na utofauti, na hiyo ni kwa sababu tayari nishawaaminisha watu wangu na washaamini uwezo wangu. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kusapoti mziki mzuri na kuendelea kunisapoti, na nahitaji zaidi kutengeneza mziki wangu wa biashara zaidi katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana kila siku nabadilika, natoa ngoma za aina tofauti tofauti. Lengo ni kufikisha ujumbe na kuweza kuwaburudisha mashabiki wa aina zote.
Kwenye generation yenu kuna young rapper wengi sana. Sasa kwa upande wako wewe tuambie, kwa marapa waliokuwepo unajiweka kwenye nafasi gani Sembo?
Mi nafikiri kusema nijiweke katika nafasi gani, nafikiri kazi zangu na uwezo wangu na mashabiki zangu pia wao ndo wanaweza wakajaji na wakanambia kwamba mi niko katika level gani, nipo katika kiwango gani, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafichika kusema kwamba Rasco anatoa ngoma kali, Rasco anafanya video kali, Rasco mziki wake unapenya mtaani. Hiyo iko wazi kwamba Rasco anafanya vizuri. Kwa hiyo kama anafanya vizuri ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu niendelee kufanya vizuri, ni kuendelea kuwaomba mashabiki na media ziendelee kunisapoti ili niendelee kufanya vizuri na kuleta ngoma kali. Kwa hiyo katika kujiweka nafasi nafikiri Sembo ni Sembo na wengine ni wengine.
Huyu ni rapa Sembo. Leo tumeweza kubonga na story kupitia trending za Minitalk. Kwa update zaidi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Minitalk TZ. Pia pale Instagram unaweza kutufollow kwa jina la Minitalk TZ. Mimi naitwa Ludo, I'm out.